Ikiwa bado gumzo liko kwenye mahusiano ya kimapenzi baina ya Paula pamoja na mwanamuziki Rayvanny kupitia lebo ya WCB, kupitia ukurasa wa Instagram wa Paula ameposti picha ambayo inamuonesha mwanamitindo maarufu kutoka Marekani ambaye anafahamika kama Kylie Jenner akiwa amembebea mtoto wake. Sasa hii ni posti ambayo Paula anaiposti kama mara pili, ni kitu ambacho anakuwa kikirudia, ambacho ukiangalia message ambayo inaonekana hapa, huenda Paula akawa tayari ni mjamzito, na kitu ambacho amekuwa kiposti ni kuonesha kwamba very soon vile vile na yeye ataanza kumbeba mtoto wake kama vile ambavyo Kylie Jenner ameonekana kumbeba mtoto wake. Hivyo Paula pamoja na Rayvanny wamekuwa na mahusiano ya muda mrefu sana, licha ya kwamba kwa sasa hivi watu wawili wamekuwa wamejitahidi kabisa kuweka mahusiano yao low key, kutokutaka kuweza kuzungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Picha hii ambayo kielelezo chake ndio hicho ambacho kinakuwa kikionekana, na mwisho siku ukija kuangalia Paula kuonekana katika picha ambazo amezipost kupitia mitandao ya kijamii ambazo zinamuonesha wazi kabisa vile ambavyo alivyo, ni kama ameacha kuzipost kwa muda mrefu sana. Picha ya mwisho ambayo mwanamuziki Rayvanny alipost kupitia ukurasa wake Instagram ilikuwa ni picha ambayo tayari ilishapigwa mwezi wa 4. Kwa hiyo ilikuwa ni picha ambayo amepost mwezi wa 5, lakini ilipigwa mwezi wa 4. Lakini isitoshe katika picha hiyo ambayo Rayvanny alipost kupitia ukurasa wake Instagram ilikuwa ni picha ambayo inamuonesha Paula akiwa amegeukia nyuma, kwamba ilikuwa ni kama namna ambayo wanajaribu kuficha tumbo la binti huyo ambaye anafahamika kama Paula. Ilivyoanza mahusiano ya Paula pamoja na Rayvanny kuwa kama ameanza kuonekana hivi baada ya zile kesi ambazo zilitokea hapa kati ya Harmonize, kesi ile ambayo ilitokea mwanamuziki Rayvanny, ilikuwa ni kama gumzo kubwa sana watu kuanza kuona kama mbona imekuwa sasa kama wameamua kuweka wazi, yani kwamba ni kama Kajala ameamua ku give a go ahead kwamba kuruhusu mahusiano haya baina ya Paula pamoja na mwanamuziki Rayvanny kuendelea. Sasa huenda ilikuwa watu hatujafahamu sababu ambayo ilimbidi Kajala kuweza kumruhusu binti yake ambaye anaelekea kuingia form 5 ikiwa bado ni mwanafunzi kuweza kuwa na mahusiano, na isitoshe kuwa na mahusiano na mwanamuziki alafu yakawa ni mahusiano ambayo wameamua kuyaweka wazi, kama vile ambavyo tunaona anakuwa akipiga picha, hata kama anakuwa akificha, lakini bado inakuwa ni picha ambayo bado inakuwa ikifahamika kwamba ni Paula. Na hata Paula kupitia mitandao ya kijamii anapost picha ya mwanamuziki Rayvanny na ficha, lakini bado inakuwa inaonekana moja kwa moja ni mwanamuziki Rayvanny. Kwa hiyo inawezekana ikawa labda ni mimba ambayo ilisababisha hata mzazi wake mamake Kajala kuweza kuliruhusu tu ili swala kuweza kuendelea. Isitoshe kuona kwamba tayari mtoto wake ameshapata mimba, na hata kama akikatalia mahusiano yao kuto kuweza kuendelea, bado itakuwa ni swala lile lile tu kwamba mtoto wake atapata mtoto, alafu isitoshe vile atapata mtoto akiwa kama single mother. Kama ulishawahi kuisikia story ya Kajala, Kajala maisha yake mpaka kupelekea kumpata Paula ndio kitu ambacho kinaonekana huenda hata sasa hivi ndio kitu ambacho kinakuja kumpata binti yake Paula, kwamba Kajala alipitia kwenye maisha ambayo alipata mimba akiwa na mpenzi wake ambaye ni P-Funk Majani akiwa bado ni mwanafunzi. Kwa hiyo ilifikia amepata mimba akiwa bado mdogo, ikambidi vile azae na kuanzisha maisha yake akiwa bado ni mdogo sana, ambako upande wake ni kama kulikuwa na hasudi nyingi sana ambazo zilitokea hapa kati, lakini huenda kwa Paula ikawa ni kitu hicho hicho ambacho kimeweza kumtokea na yeye kupata mimba ya mwanamuziki Rayvanny, ambaye kiuhakika zaidi tunaona kabisa Rayvanny ni mwanamuziki ambaye ana pesa, ni mwanamuziki ambaye anajiweza, na tayari ana mtoto wa kwanza na mpenzi wake wa zamani ambaye alikuwa anafahamika kama Faima. Kwa hiyo kija kwenye swala ya malezi ya mtoto itakuwa ni kitu ambacho kinawezekana. Ndio maana hata Kajala haikuwa ni ngumu sana kwa yeye kuweza kuruhusu Rayvanny pamoja na Paula kuweza kuendelea. Isitoshe hata kauli ambazo babake na Paula amekuwa akizizungumzia, vile ambavyo amesema kabisa kwamba Paula ilifika kipindi akasema yeye sio babake tena, ni kama amekuwa ni mtu ambaye hata P-Funk mwenyewe ambaye ni baba ameamua kabisa kumsusa Paula. Inawezekana ni baada ya kufahamu hali ambaye binti yake anakuwa akipitia. Unaambiwa kitu ambacho kilisha kukutokea huenda kikitokea sasa hivi hautaki kulaumu sana, na ndio maana labda hata P-Funk ameshindwa kuzungumza vingi sana hata baada ya kuona kwamba Paula pamoja na Rayvanny wameamua kuishi kwa pamoja, ikiwa yeye vile vile aliingia kwenye mahusiano na Kajala na paka kumpatia mimba na paka Kajala kuwa na mimba akiwa bado ni mwanafunzi. Kwa hiyo inawezekana kilichotokea sasa hivi ikawa wazazi wote wameamua kuelewa, na ndio maana tumeona P-Funk hajazungumza chochote, aidha amemsusa mtoto ama hajataka kuliingilia kabisa hili swala kwa lolote. Na kwa upande wa Kajala inaonekana kama ameamua tu kuliruhusu baada ya kuona kwamba hii ni hali ambayo ilishawahi kumtokea yeye, sio ni hali ambayo vile imemtokea binti yake. Kwa hiyo kwa namna yote ni kama ni kitu ambacho kilibidi tu kiruhusiwe, maisha yaendelee, kila kitu kiendelee kuwa kama kawaida.
Sasa comment zimekuwa ni kwamba Rayvanny kumpatia mimba Paula ilikuwa ni swala ambalo hakulifikiria kwamba huenda itakuwa tayari amemzuia vitu vingi sana Paula, kwa sababu Paula bado ni mwanafunzi, ni mtu ambaye ni mdogo, ukiangalia miaka yake ni kama 19. Kwa hiyo ni mtu ambaye bado ni mdogo na alikuwa anahitaji zaidi kupata shule kuliko kile ambacho anakuwa amekipata saa hii. Na ukizingatia Rayvanny tayari ana mtoto na mwanamke wa kwanza. Kwa hiyo katika kuingia katika mahusiano mapya na kupata mtoto ilikuwa ni kitu ambacho alikiwazia kabisa kwamba ni kitu ambacho ni sahihi ama ni vile tu ambavyo iliweza kutokea bahati mbaya, kwa sababu ni watu ambao ukiangalia ni watu ambao ni wa aina tofauti sana. Huyu ni mtu ambaye shule, huyu ni mtu wa kimziki na vitu vingine kama hivyo. Licha kwamba hata kauli zile ambazo Fahyma alizizungumza ukiziangalia ni kauli ambazo zilikuwa zina nguvu sana. Maneno mengi sana Fahyma alizungumza kupitia Insta story yake akielezea kwamba Rayvanny alikuwa ni mdanganyifu na vingi zaidi. Sasa wana tulikuwa hatujavielewa kwa nini Fahyma alizungumza vile, kwa sababu Fahyma alifikia kipindi hadi kuzungumza kwamba mwanamke ambaye amempata sasa hivi Rayvanny asisi kama amempata Rayvanny ni muongo na ataweza kumuumiza kama vile ambavyo alivyoweza kuumizwa yeye. Inawezekana kabisa kwamba uhusiano la Paula pamoja na Rayvanny lingeweza kuvunjika kama tu Paula asingeweza kupata ujauzito, lakini inawezekana kitu ambacho kilimuumiza zaidi Fahyma na kukubali kuachana na mwanamuziki Rayvanny hata baada ya kufahamu kwamba Rayvanny mahusiano yake ambayo alikuwa na Fahyma ilikuwa tu kama kumcheat, lakini hakuwa na nia kuweza kuendelea naye. Inawezekana Fahyma akaamua kuruhusu baada ya kufahamu kwamba tayari Rayvanny pamoja na Paula watu ambao wanaweza kutarajia kuwa wazazi kwa pamoja, kwamba tayari Paula alikuwa ni mjamzito, ndio maana ikambidi Fahyma kuweza kuachana moja kwa moja na aliyekuwa mpenzi wake huyu ambaye anafahamika kama Rayvanny. Na ndio maana hata kauli za Fahyma ni kama amekuwa akizungumza baki na familia yako, ni kama amekuwa akizungumza kabisa kwamba huenda kuna familia mpya ambayo Rayvanny ameenda kuianzisha ambayo ndio hii ya Paula. Lakini tulichokuwa tulikuwa hatukifahamu ni kwamba Paula pamoja na Rayvanny tayari wanakuwa wakielekea kupata mtoto wa pamoja, swala ambalo limekuja kwa mshtuko sana. Lakini ukiangalia katika hizi evidence, kwa nini hata Kajala ameweza kuruhusu ili uhusiano, kama ingekuwa hamna swala la mtoto basi huenda ingekuwa ni ngumu sana kwa Kajala kuweza kuruhusu, ama hata kuruhusu kwake kungekuwa ni kwa siri sana. Lakini watu wawili wameamua kufanya hivyo, na hata huenda sisi tunakuwa tukiona kwamba mahusiano ya Paula pamoja na Rayvanny yamekuwa kisiri kwa sababu wamekuwa haonekani kupiga picha za pamoja, ama hata picha zao za kipamoja ambazo wanakuwa wakipiga ni kama kila mmoja anajaribu kumficha mwenzie, lakini huenda ikawa sio siri, bali ni vile tu ambavyo kuna hali wanajitahidi kuificha. Mara nyingi masuperstar wakiwa katika hali ya ujauzito wanajitahidi zaidi kuficha, wakiamini zaidi kwamba ni hali ambayo haitakiwi kuweza kufahamika na kila mtu. Kwa hiyo inawezekana kabisa ni watu ambao wanatembeleana, ni watu ambao wanaonana, wanapiga picha nyingi sana, lakini ni picha ambazo hatutakuja kuziona kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ya hali ambayo sasa hivi Paula yuko nayo. Na isitoshe huenda kutokana na kauli nyingi ambazo watu watazitoa baada ya kufahamu kwamba Paula ni mjamzito. Kwa sasa hivi watu wanakuwa wakihisi tu kutokana na posti ambazo Paula amekuwa akiziposti, vielelezo ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba kweli yeye ni mjamzito, vile ambavyo mamake mzazi, babake wameonekana kama kuafiki kabisa Paula kuingia kwenye mahusiano na Rayvanny licha kwamba bado ni mwanafunzi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inawezekana ni kama kuepusha shari tu, kwa sababu vingi ambavyo Paula amekuwa akivifanya mara nyingi waga vinaletaga gumzo na malalamiko mengi sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo moja kwa moja yanakuja kumgusa mamake mzazi ambaye ni Kajala. Kwa hiyo kuepusha shari lote hili inawezekana ndio kitu ambacho ameamua kufanya hivyo, kwamba Paula kutokuonekana sana kwenye mitandao ya kijamii kwa kuposti picha ambazo zitadhihirisha moja kwa moja kwamba kweli yeye ni mjamzito. Kwenye swala la shule halijafahamika kama je Paula sasa shule itakuwa ndo bye bye, kwamba maisha yake yatakuwa kama mamake, kwa sababu watu wengi sana walilizungumzia ile swala la kutabiri kwamba kutokana na malezi mabovu ambayo Kajala ameyatoa kwa binti yake, basi kila ambacho alikipitia yeye kwamba aliacha shule, hakuweza kuendelea, mwisho siku alikuja kuingia kwenye mahusiano akaja akaachika kabisa na P-Funk, mahusiano yao hakuweza kudumu hata kwa muda mrefu sana na vitu kama hivyo. Inawezekana vitu ambavyo vinaweza vikatokea kwa binti yake huyu ambaye anafahamika kama Paula. Sasa hivi tumeona Paula, kwa hiyo amekuwa kwenye mahusiano kwa bado ni mwanafunzi, inasemekana kwamba ni mjamzito kwa sasa hivi. Kwa hiyo ni hali ambayo ukija kuangalia ni maisha yale yale ambayo alikuwa amekutana na mamake. Kwa huenda ataacha shule na kuishi maisha hayo ambayo mamake amekuwa akiishi kwenye mitandao ya kijamii. Sasa katika uhusiano la kwanza ambalo Rayvanny alikuwa nalo na Fahyma ni uhusiano hilo ambalo lilionekana kama Fahyma alikuwa akimtegemea zaidi Rayvanny, na hata kwa hivi sasa inaonekana bado ni vile vile kwamba Rayvanny ameingia kwenye uhusiano ambalo Paula atakuwa akimtegemea yeye zaidi, kwa sababu isitoshe bado Paula ni mdogo na bado alikuwa hajajikimu zaidi katika kwanza kujitegemea kivyake katika kutengeneza pesa. Kwa hiyo ukiangalia kabisa kiuhalisia ni kwamba Rayvanny huenda asingekubali hili swala kama isingekuwa kuna shida ambayo imetokea hapa kati, ambayo moja kwa moja ni shida ambayo inaonekana kwamba huenda Paula tayari ni mjamzito, na watu hao kama wazazi ambao Wanatarajia kupata mtoto, basi ni muhimu sana kwa mwanamuziki Rayvanny kulibebea jukumu hili. Ndio maana tumemwona kabisa hata katika show zake ambazo anakuwa akizienda, Paula anakuwa akienda naye, lakini kisiri sana ni zile tu picha ambazo anakuwa akipost, ambazo anakuwa akificha, ambazo zinakuwa hazijaonyesha kama ni sura moja kwa moja ya Paula ama la, lakini kiuashiria kabisa inakuwa ikionyesha kwamba ni Paula. Kwa hiyo penzi ni shate shate kwa upande wao, lakini vile vile ni kama ameanzisha familia. Kwa hiyo hii ni kama tuseme moja kwa moja ni bye bye kwa Faima, kuto kutegemea kabisa kuja kurudiana na mwanamuziki Rayvanny, kwa sababu Rayvanny tayari ameanzisha familia nyingine ama ameanzisha kabisa shirika lingine ambalo kwa sasa hivi linaonekana kabisa uhusiano la Rayvanny pamoja na Paula ni moja ya uhusiano ambalo lina nguvu kubwa sana. Yani Faima amekuwa kama alipoteza kitu kikubwa sana baada ya kuachana na mwanamuziki Rayvanny, ama huenda Faima aliruhusu hili jambo kuweza kutokea baada ya kuzungumza moja kwa moja kwamba ametaka kuachana pamoja na mwanamuziki huyu Rayvanny, kwa sababu tangia vile ambavyo Faima alizungumza tumeona kumekuwa na uhuru mkubwa sana baina ya Paula pamoja na mwanamuziki Rayvanny. Kwa hiyo picha ndio hiyo ambayo imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii, ambayo ukija kuangalia hata mapozi ya Paula ni mapozi fulani ya kuficha ficha tumbo, alafu ni kama kiashiria cha kwamba very soon vile atakuwa na mtoto wake ambaye amembebea kama mwanamitindo Kylie Jenner ambavyo amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nini maoni yako? Unaweza kudondosha kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.